And do it.
Coming back home, residents of Tana River County are seeking treatment in neighboring counties amid allegations that the county government has crippled local healthcare services. Speaking in Wema Village, Garsen constituency, Senator Danson Mungatana urged Governor Dhadho Godhana to urgently address the deteriorating state of health facilities, saying lives are at risk. Mungatana noted that residents have lost confidence in the system after Hola Referral Hospital was found lacking quality medical care, while Ngao and Garsen hospitals continue to deteriorate. He called on the Ethics and Anti-Corruption Commission to investigate the challenges facing the sector.
Honorable Neema, wamkaribishe.
Yaani mimi nataka kumwambia Godhana, kazi ya gavana kama inakushinda, usifikirie kazi ya seneta utaiweza. Hutaiweza. You have been a total letdown to this county. Total letdown. Yaani vya yutswa. Ukisimama mbele ya watu, watu wanasema we ni senator, unasema mambo yako mengi hapa, lakini kwa kaunti yako ripoti tunaziona, ripoti ya health, there is nothing that is happening in our county. Yaani vigala yutswa ya kwamba wantu huwa Tana River wakiwa Tana River uko ndani Malindi, wanaambiwa kwani nyinyi hampewi pesa yenu? Si wanapewa mgao wao wa pesa? Mbona mnakuja Malindi kutafuta referral? Na hapa referral ya Hola ni kubwa, ni hospitali kubwa kushinda Malindi.
Let's now head to Nandi County, where Singorwa area residents in Kapsabet are reeling in